Tuelekee sasa mkoani Mara ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo mtoto mmoja Mariam Deogratius mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa Makoko Gengeni manispaa ya Musoma amedhalilishwa kijinsia na kisha kunyongwa hadi kufa na watu wasiofahamika. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Philip Kalangi amemweleza mwandishi wetu kuwa mtoto huyo ni mwanafunzi wa chekechea katika shule ya mchepuo wa Kiingereza ya Makoko na kwamba mwili wake ulikutwa katika jengo. Hapa ni taarifa zaidi.
Machungu moyoni. Vitendo vya ukatili kwa watoto bado ni kizungumkuti, hasa kwa wakazi wa mkoa wa Mara. Safari hii wakazi wa Makoko Gengeni katika manispaa ya Musoma wameshuhudia mauaji ya kikatili ya mtoto Mariam Deogratius ambaye amenyongwa shingo na kubakwa hadi kufa. Baba wa mzazi anasimulia kilichotokea.
Ilikuwa ni jana, huwaga anatoka shuleni kwao saa 8, alafu kwenye saa 9:30 anarudi shuleni kwa ajili ya tuition. Lakini matokeo yake baada ya kufika saa 1 jioni, mama yake alipata wasiwasi, kwa nini mpaka dakika hii mtoto hajarudi? Ikabidi anipigie mimi simu, mimi nikapigia walimu simu, nikamwambia Mariamu hajafika shuleni. Walimu ndio wakasema kwamba leo Mariamu hawajamuona.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Makoko wamelaani vikali kitendo hicho cha kikatili na wameomba serikali itumie mkono wake mrefu kuwakamata watu waliofanya kitendo hicho kibaya.
Kwa kweli mimi kama mzazi, jinsi nilivyoshuhudia kitendo alichofanyiwa yule mtoto imenipa shida sana usiku mzima, sikuweza hata kulala.
Sasa ikaonekana tukio hili inawezekana muhusika anamuelewa vizuri sana huyo mtoto, kwa sababu yule mtoto alikuwa hawezi kabisa kumkaribia mtu yote asiyemfahamu.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Philip Kalangi na taarifa kuhusu tukio la kuuawa kwa mtoto Mariam.
Mwili wake ulionekana umenyongwa shingo na sehemu zake za siri zimeharibika. Chanzo hasa cha mauaji hayo bado tunachunguza, lakini tukio hili ni baya na la kinyama, na tutahakikisha jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi, basi wahusika wote waliohusika katika tukio hili la kinyama tutawakamata na kuwafikisha kwenye mkondo wa sheria.
Wakazi wa eneo la Makoko wameombwa kwa umoja wao watoe taarifa za siri zitakazowezesha watu waliofanya kitendo hicho kukamatwa haraka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Peni polisi msaada. Lakini narudia, taarifa ambazo unaziona kwamba wewe kuzipeleka tuletee sehemu ambayo tunaweza sisi. Tunajua namna ya kushika hizo taarifa, tuna utaalamu wake, bila kumwambia mtu njoo toa maelezo. Hatutakuambia toa maelezo.
Kutoka Musoma, Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.